Kwanza kabla sijaizungumzia Simba, Yanga wanatakiwa wachukue daftari, wakae chini, wajifunze Simba wanafanyaje.
Yanga wajifunze kwa Simba, hawataki hilo jambo.
Hawataki ndio, lakini Yanga wana kelele tu. Ile inapokuja mipango ya mechi ya kimataifa Simba baba lao.
Wako mbali sana,
Simba umewaacha. So umeona wale wachezaji wageni wa Simba wanavyokichafua kimataifa. Lakini Yanga wachezaji wageni kimataifa wanafanyaje?
Wako benchi.
Wapo benchi na waeleweki wanaenda wapi. Umeona? Simba wanajua kutengeneza mentality za wachezaji wao kimataifa. Wanajua za sumu. Simba anaweza kana anafanya vibaya hapa ndani, hapa kana performance mbovu hapa. Akienda kwenye mechi ya kimataifa, wana mabwana Morris Abraham ingia, hajawahi kucheza, Wilson Nangu ingia. Lakini akiingia tunawasha moto. Nimeona interview ya Wilson Nangu.
Ndio.
Anasema kocha alimwambia wewe utacheza. Umeona?
Ameshamjaza.
Ai, akashangaa. Unaniambia mimi nitacheza? Akamwambia utacheza leo, utaanza. Akapagawa mwenyewe. Afu Lucien Delorme akamwambia sikiliza dogo, tulia, utacheza vizuri.
Upo na mimi hapa.
Akamwambia jambo kubwa, tuliza kichwa, afu sikiliza maelezo.
Sawa sawa.
Umeona Lucien Delorme alivyo kiongozi? Sasa hiyo ni mentality inatengenezwa.
Amemjaza sumu vijana.
Yule mentality hiyo anayotoka wapi? Mamelodi. Mamelodi nao wameshazoea kucheza hizo mechi. Ina maana so story. Kwa hiyo anamwambia bana, utafanya hivi, utafanya hivi. Ina maana performance ya Wilson Nangu imetengenezwa kwenye mechi kubwa. Sasa kama imetengenezwa kwenye mechi kubwa kama ile ya Champions League, ina maana kwenye ligi hatashindwa.